Ya, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika Kigoma salama. Ya, tuliweza kuingia jana, hali ya hewa kwa kweli nafikiri ni nzuri kabisa, hali ya hewa rafiki kwa ajili ya game. Kikubwa ni tumejiandaa, tumekuja vizuri kwa ajili ya mechi hiyo. Tunajua haitakuwa mechi rahisi kwa sababu Mashujaa ni timu ambayo imekuwa ipo chini, kwa hiyo najua itakuja kupambana kuhakikisha inakwenda juu. Of course wamefanya usajili, wameingiza maingizo jipya, ukiangalia kwamba wana timu mpya kabisa, kwa hiyo watakuja na timu nyingine. Kwa hiyo tumejiandaa pamoja na mabadiliko na ugumu wa mechi hiyo, tuhakikishe tunapata alama tatu kesho na kuweza kwenda katika mechi inayofuata tukiwa tuna alama tatu kutoka kwa Mashujaa Kigoma.
Asante mwalimu, umezungumzia kwamba mnakwenda kukutana na timu mpya kutokana na maingizo yao mapya. Inaweza kutengeneza wakati mgumu kwenu kuona mbinu zinaweza kwa maana mbinu ambazo mnaingia nazo, kwa sababu timu mpya kipindi cha usajili hamjapata nafasi ya kuiona.
Ya, nafikiri timu mpya kama nilivyosema, lakini mwalimu ni yule yule, sidhani kama kutakuwa na vitu vipya, na wachezaji waliosajiliwa ni wote wanajulikana, ni wale wale ambao ni Watanzania. Cha msingi ni kwamba tumejipanga kwa kila tofauti tutakayoikuta, tuhakikishe tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Mwalimu, mmeondosha safu ya ushambuliaji pale, kuondoka kwa Moses Phiri, lakini pia Jean Baleke, pengine mmeenda kusajili mastraika wapya kabisa ambao wameanza kucheza juzi kwenye mchezo dhidi ya Tembo, na tumeona kati ya wale ni mchezaji mmoja ambaye amejaribu kuonesha kitu. Pengine kuna cha tofauti ambacho mmekifanya kuhakikisha kwamba lile eneo limekuwa salama na mnaweza kupata matokeo kama ilivyokuwa awali.
Ya, kwanza mabadiliko katika timu ni vitu vya kawaida, kutoka mchezaji hasa kwenye dirisha la usajili kuja mchezaji mwingine. Cha msingi ni kwamba nafikiri kila mmoja anahitaji aboreshe timu yake kuwa imara. Kwa kusema kwamba kwa kumwangalia mechi moja huwezi kumjaji mtu kwa mechi moja fulani kuonyesha kitu kizuri. Kwa hiyo nafikiri ligi inaendelea na muda upo, tuendelee kuangalia na then tutakuja kujua kwamba ni wachezaji wazuri au sio wazuri, lakini nafikiri ni wachezaji wazuri ambao wanaweza kutufikisha pale ambapo Simba tunahitaji tufike.
Anakosekana Henock Inonga Baka Varane ambaye yuko kwenye michuano ya AFCON kule nchini Ivory Coast. Pengine inaweza ikawa na tatizo lolote kwenye safu yako ya ulinzi, lakini pia kiungo Clatous Chota Chama, taarifa imetoka muda sio mrefu kwamba ataungana na timu, anaweza akawa ni sehemu ya mchezo kesho. Tukianza na Henock Inonga.
Ya, nafikiri ni kweli tuna miss Henock Inonga, ni mchezaji muhimu kwetu na ni mchezaji tegemeo katika timu, lakini nafikiri Simba ina wachezaji zaidi ya 20. Of course kila position ina kila mchezaji, kwa hiyo waliokuwepo watacheza, japokuwa tutamiss. Kurudi kwa Chama kwetu imekuwa ni nzuri kwa sababu ni mchezaji wetu na ni mchezaji ambaye tunamtegemea. Of course kweli Chama ataingia leo baada ya matatizo yake kumalizika. Swala la kucheza la kutocheza ni swala la benchi la ufundi kuamua nani acheze kesho na nani asicheze kesho.
Nataka kufahamu tu kwa maana ya benchi la ufundi, mnakutana na timu ambayo iliwahi kuadhibu goli 3-2 kwa Mkapa, ilikuwa ligi daraja la pili. Inaweza kuwa ni mchezo wa kisasi kesho.
Nafikiri ni mechi nyingine, hii ni mechi nyingine, mechi ile ilishapita, kila mechi ina approach yake, kwa hiyo hatuwezi kuiongelea mechi iliyopita, tunaongelea mechi ya kesho. Tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Pengine licha ya kwamba mmecheza mchezo uliopita wa Azam Club Federation Cup, mmepata muda mrefu kidogo wa mapumziko. Sasa mnarejea kwenye kipindi ambacho mechi karibu kwa karibu, tunaanzia Kigoma, baadaye Tabora, baadaye Dar es Salaam kwenye mchezo dhidi ya Azam. Ratiba bana kwake, lakini pia vivyo hivyo utayari wenu kwenye kipindi ambacho mlikuwa tayari mmepata mapumziko.
Ya, ni kweli ligi iko tight sana eh. Ukiangalia ratiba yetu tuna mechi karibuni 5 au 4 ndani ya siku 10. Kile inaonekana kila baada ya siku 2 mnacheza mechi. Kwa hiyo unahitaji uimara kabisa wa kikosi na uimara wa wachezaji. Tunalifahamu hilo na ndio maana tuko hapa kuhakikisha tunacheza mechi hizo bila kupata matatizo yoyote.
Mchezo wa mwisho mmekosa baadhi ya nyota wenu ambao hawakuwa sehemu ya mchezo kutokana na matatizo mbalimbali ikiwa ni pamoja na red eyes na vitu vingine vya namna hiyo. Kesho kuna wachezaji ambao watakaokosekana.
Ya, tunamshukuru Mungu kiukweli mpaka tumefika hapa, wachezaji wote kabisa wako vizuri. Ni swala la benchi la ufundi kuwajua kuamua.